Yako ni tatu.
Yaani ikifika kwangu inakuwa sita ama mbili. Asante sana Mr. Speaker. Tuende kwa juu uchukue pesa.
Ukitaka kupelekwa mahali umekunywa pombe utapelekwa wapi?
Punguza pombe wewe.
Wachana na huyo, wewe kunywa pombe bwana.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi najua nchi imeharibika. Ukiona maaskari wanafanya gurufeti, nchi haiko mahali. Ni ngumu sana askari kuhubiri. Lakini Mr. Speaker, Jacaranda leo tuko na crusade ya maaskari kuombea nchi yetu ya Kenya. Waje wajaribu na pia wajipeleleze ndani ya moyo. Kwa sababu hao the same same maaskari ndio wanatufanyia, ndio wanafanya abduction. Waokoke kabisa, wawache abduction. Mr. Speaker, nitatoka hapo. Mambo ya Orengo. Mr. Speaker, hawa viongozi wetu wanacheza na akili yetu. Na sasa hivi viongozi wameshajua. Yeye anakaa akijua. Anapinga Ruto ili Ruto amwage pesa kwa akaunti aende State House. Mr. Speaker, Ruto sasa ananunua watu kama njugu, mnada yuko sokoni. Sasa hii ukipinga Ruto, wewe ni kiongozi. Kama Orengo, Orengo aliongea mzuri sana. Akasema ya kwamba yeye hakuna kitu Ruto amefanya. Ni nini imebadilika leo Orengo ameenda State House? Ni nini hiyo Nyanza? Ni nini hiyo Ruto ameenda Siaya akafanya ndio Orengo akajikuta State House? Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nataka niambie viongozi wetu wale waka hapo juu, sisi tuka hapa chini, tuko na sauti lakini mfuko hatuna kitu. Watu tutakufa na Wakenya. Mr. Speaker. Mr. Speaker, tulienda matanga Siaya kwa Orengo. Mr. Speaker, kusema ukweli, Nyanza maendeleo, Siaya maendeleo iko chini. Kama kuna kaunti imelala kwa maendeleo kwa hizi kaunti tatu za Nyanza ni Siaya. Mr. Speaker, tulitembea kutoka hapa karibu mpaka Donholm huko, hatujaiona light. Hata hii mulika mwizi hizi wazee wananunua huko, hizi za nini, hizi za Safaricom, hizi solar panda. Watu hawana pesa ya kununua solar panda Siaya. Tulitembea muda mrefu, ni giza tupu, hakuna lami, hakuna machoo, shule ni za matope. Mr. Speaker, Mr. Speaker, ukiona Oria anasema aendaje nyumbani, huwezi jua maendeleo kama uendi nyumbani. Na Mr. Speaker, mimi nashangaa, nataka niambie mtu kama Oria awache jokes. Yeye anasema nataka senator na kwenda nyumbani, anaenda kwa mwaka mara moja, tena kama amelazimishwa. Mr. Speaker, ikifika masaa ya maendeleo tuongee zile vitu zina make sense na zile ziko serious. Kusema ukweli, mimi nataka niambie Orengo, wewe umeenda State House, tumekubali, support Ruto, fanya venye unafanya, lakini Mr. Orengo, pia wewe nakuheshimu kwa sababu every time wewe tukishindwa kesi, tukishindwa election, huwa unatusaidia kwa court. But Mr. Orengo, nataka niseme Mr. Speaker, I summarize. Nataka niseme Mr. Speaker, kwa Orengo kwenda State House hajaenda bure, amelambishwa mlungula. Mlungula. Orengo kuna kitu amelambishwa. Juzi Ruto amekuwa Kisumu, the first round Orengo kuonekana kwa rally ya Ruto haikuwa bure. Achana huyu mlevi mwenye hana msimamo huyu. Mwisho, Mr. Speaker, nataka niongelee mambo ya Esther Passaris.
In 1 minute kindly.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mambo ya women rep. Mimi naonanga kule Kakamega, Mama Alice Muhanda anatoboa maji kwa shule, anapeana matangi na kupeana sodo sandpad kwa wasichana.
Esther Passaris kazi yake ni kujipika makeup na kuweka makucha ikuwe mrefu. Sasa ukiona mumama anaweka makucha mrefu hata hajui kuoga. Huwezi kuwa makucha mrefu uko na makucha inachoshana hii kidole uoshe sehemu nyeti. Makucha yetu yoshe sehemu nyeti, kumaanisha hata Esther Passaris hajui kuoga.
Hapo.
Na Esther Passaris, upende usipende, 2027 hakuna raundi hii kudania kwa Raila Odinga. Mtu yoyote kama unategemea baba ati unakuja ati baba. Nasikia mjinga mwingine kule Jeevanjee Gaucho anasema anaenda senator na anaenda kuchukua na jina Raila Odinga. Gaucho, you are stupid. Kama Raila Odinga alikushika mkono kwa MCA na ukaanguka na matako, senator utapata. Kama ward imekushinda, kaunti mzima utaweza? Matako wewe, matako wewe. Nataka nikuambie Gaucho, wewe kama huna ajenda ati unasimama senator kukuja kuambia watu kwa gari ati Raila Tibis, Raila Ria, Raila oo, tutakupeleka Siaka bio na hiyo kipara yako. Uko na miaka 70 pia wewe inafaa uende retire Gaucho. Waje kutusumbua kwa kukula pesa ya youth. Kumbavu wewe. I rest my case.
Asante sana Mr. Speaker. Kamau wa Kisumu, opposition. Kitu ya kwanza Mr. Speaker, nikitaka kuongelea Orengo, Governor Orengo mwenyewe. Mimi sioni ubaya ya Governor Orengo kusema ukweli. Mbona nasema sioni ubaya ya Governor Orengo? Juu Siaya ndio imetoa waimbaji wote wanatoka Siaya.
Waimbaji wamesaidia nini Kenya?
Wasomi wote wanatoka Siaya. Ukitaka msomi, ukitaka waimbaji, ukitaka wenye wako mbele vitu zingine wanatoka Siaya. Lakini kimaendeleo Siaya iko wapi? Ukitaka kutembea Kenya upate nyumba ya nyasi Siaya. Nasikia? So Siaya najua mko na wasomi na kenye mnatuumiza nayo, mko na wasomi na wasomi wenu hawakai Siaya. Nasikia? Haja gani usome badala wenu jenge kwenu, nyinyi mnanunua shamba Kisumu. Watu wa Siaya wa hizi Siaya wote wamenunua shamba. Juu huko kwao wanasema bado watu wa Siaya wako na mentality wanauawa. Hadi ukiishi Siaya ni mimi nitakufa. Nikijenga nyumba ya matofali Siaya nitauawa. Mko na mentality ya chini sana. Siasa inakuwa na interest. Kama Orengo alijua akiwa opposition ataitwa, ameitwa awaletee maendeleo. Hata sisi tuko hapa Jacaranda tutaitwa, wale watu opposition mkuwe ready. Watu wa opposition wa Jacaranda sisi ndio next. Tunaitwa na tutaenda. Na tunajuana tuko watu wa sita. Tuko watu wa sita. Kama Ruto ashajua wenye wako opposition, wenye wako opposition ndio anaita. Nyinyi ambaye mko hapo mko kwa serikali, tukifanya maendeleo msituombe kitu. Hiyo tabia nisaidie, nisaidie. Sasa hivi tunang'ang'ania hapa. So, Mr. Speaker, mimi siasa inakuwa interest. Unapinga mtu, mtu amekuita kuja tuongee. Unaenda kwa table unaambia mtu, mi president, pale Homa Bay umepeleka stadium. Pale Kisumu umejenga house what? Hizo nyumba zinaitwa aje? Hizo nyumba za serikali pale Kisumu. Pale Kisumu naona mwekea nyumba. Pale Homa Bay umeweka stadium. Sasa hii Siaya yetu na Migori. Nashangaa. Watu wa Migori na watu wa Siaya, wewe ukawa kwa serikali wasifu Ruto. Migori kwenu kuna nini? Ruto amepeleka nini Migori unasema tuko kwa serikali? Amepeleka nini Siaya unasema kwa serikali? Kama ni Nyanza wanafaa wasifu Ruto, basi watu wa Kisumu na watu wa Homa Bay ndio washafanya maendeleo. Wewe unasema kuli bila break, Uko hapa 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 tu penye uliacha kwenu ndio utapata kwenu. Watu wa Siaya wanasema sisi tuko na maendeleo. Tuko na stima hadi kwa nyumba ya nyasi. Tuko na sola hadi kwa nyumba ya nyasi. Nyumba ya nyasi inaweza kuwa sola. Sola unaweka kwa nyumba ya nyasi kuna kitu. So, in terms of development, watu wa Nyanza, in terms of development, wacha kusifu mtu kama wewe huoni matunda ya huyo mtu. Waje wenye washaona matunda wasifu mtu. So ndio maana mimi nasema, Mr. Speaker, mimi nitazidi kukua kwa opposition. Eri tukufe hapa kwa opposition kama tujaitwa ama tuitwe tuende. Tusikie wanasema nini hapo. Na mimi nakwambia William Samoei Ruto, tuko hapa Jacaranda tunakupinga. Lakini ukituita tutakuja. Ukituita sisi tunakuja. So sisi pia tunaomba kama watu wa Jacaranda, sikia mbona sisi tunakupinga. Tengeneza siku yetu kama watu opposition wa Jacaranda, tukwambie mbona tunakupinga. Tuko na list. Na nikiingia Mr. Speaker, najua time. Ezra Passaris, najua hiyo kazi ulipata kulingana hata wewe mwenyewe ulijua venye ulipata hiyo kazi. Na kama wewe mwenyewe huwezi fanya kazi, Esther Passaris, ma makeups, makucha kuongezwa na kazi mwenyewe kujisifu, wewe tu ni wanawake kama wengine. Esther Passaris, wewe ni wanawake kama wengine. Ni venye tu uko na connection. Tukikufanyia kitu, tukikutusi unarushika. But kama huwezi fanyia wananchi kitu, wananchi wanakuwa na kura na wanakuwa na tura. Asante sana Mr. Speaker. God bless you.
Number 8.